لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni na jihusia nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kwani kufaulu duniani na akhera wapatikana kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na taa yake na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunaishi kwenye mwezi mtukufu na leo ni siku tukufu kabisa, ni siku ya 27 ya Al-Isra wal Mi'raj. Leo adhuhuri kama hii ni tarehe 27, swala ya Kiislamu imeanza hii sala ya dhuhuri ya leo. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa akaenda akashuka, akishuka sala ya dhuhuri ndio ameanza kufundishwa ya tarehe 27 Rajab, ndio ameanza kufundishwa na Sayyidina Jibril zile swala tano aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuko kwenye masiku matukufu, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio ya kuelewa masiku kama haya na kuyatukuza insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Isra, safari kama hii ameiwekea sura kamili, itasomwa kuhusu safari kama hii, sura moja ya kueleza safari yake kwenye ardhi kutoka Masjid al-Haram kwenda Masjid al-Aqsa. Sura nyingine ambayo itasoma ni Suratul Najm, kutoka Masjid al-Aqsa kwenda mpaka mbingu za saba, kwenda peponi, kwenda motoni na mengine yote ambayo tutakuja kueleza inshallah. Kisa kama hichi kueleza katika masiku kadhaa, na alhamdulillah kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu jana tumepata kiasi ya lisali moja na hapa kueleza kisa kama hichi ambacho kimerekodiwa, atakaye inshallah atakueleza. Naam, sasa hatuelezi kwa urefu kisa kama hichi kwa nusu saa ambayo tunayo, lakini mazingatio gani tunapata, mafundisho gani tunayapata kwenye safari tukufu kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mwanzo, nini lengo la kusafirishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa kwenye safari kama hii? Sababu yake ni nini? Lengo mwanzo, lengo kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwanza kwenye Suratul Isra akasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Lengo ni kwamba tumuonyeshe aya zetu, alama zetu, miujiza yetu. Kuna mambo tunataka kumuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hikma gani tena ya safari kama hii? Kwa nini imetakikana kupatikana safari kama hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala, na uzito wa swala si kama zile nyingine. Haji ilipokelewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Sayyidina Jibril, akaletwa Mtume akatupa sisi, na zaka hivyo hivyo, saumu hivyo hivyo, lakini swala na uzito wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe akamwambia, mimi na wewe sikiza daima kwamba chukua hili ni zito, mwenye kulifanya amali zake nyingine zote zitakuwa sawa, na mwenye kulikosa hili amali zake hazitoangaliwa siku ya Kiyama, atakuwa ameharibikiwa. Sasa la kwanza mwanzo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata mwaka ambao kwenye Uislamu umeitwa Amul Huzni, mwaka wa huzni, kwamba ami yake alikuwa akihami nje na makafiri walikuwa wakiwasumbua masahaba, na yeye alikuwa akimlinda, amekufa kwenye mwaka huu.
Nyumbani akilindwa na kukumbazwa na mke wake Sayyidatuna Khadija. Hapo hapo baada ya miezi kidogo na yeye pia akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye huzuni sana, amekosa ami yake, amekosa mke wake, ana watoto nyumbani, ana jukumu la da'wa kulifikiriza. Makafiri wamemkataa, wanamsumbua, wanawaua masahaba, wengine wamekimbia kwenda Habasha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kutafuta mbinu nyingine ama njia nyingine, akaona hapa amenikataa, wacha niende Taif. Akaenda Taif, kumbe makubwa yanangojea, mabaya zaidi. Watu wa Taif wale wakorofi, wabaya, wahuni, wakawa wamekusanyika wakamtandika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habibu Rahman akapigwa na mawe, madamu kumtiririka kwenye kichwa mpaka miguu. Na hapo alipata fursa kubwa sana, akafanya dua yake, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati, dua mrefu maarufu, akamlilia Mola subhanahu wa ta'ala baada kwamba ametoka, akatoka nje ya Taif na wale watu wa kumpiga pale pale, ile dua ikajibiwa na Mwenyezi Mungu, kuletewa Sayyidina Jibril na malaika majabali, ewe Muhammad, waamrishe tuwafanye nini? Akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola waongoze hawa watu wangu maskini, hawajui nimekuja kuwatakia kheri, wamenipiga hivi. Mimi natarajia kabla Sayyidina Jibril, hawa watu walionitenda hivi, miongoni kwao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatoa watu watoto ambao watasema la ilaha illa Allah. Na hakika ukiona Ikrima bin Abi Jahl, Ikrima alikuwa ni kijana wa babake ambaye ameitwa Firauni wa ummahu. Ikrima babake ni Abu Jahl, lakini Ikrima ni sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wengine na wengine. Na leo ukiona Taif, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameeneza dini 100% takriban Waislamu, alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza wale watu wamezingirwa na majabali akawapiza wamalizwe, lakini mafundisho, utakapopatikana na shida, mwanzo mkimbilie Allah, umkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala, na ufanye subra, ungojee nasri kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume ndio kiigizo chema, alipopatikana na shida kubwa, kule kufiliwa mke wake, kule kufiliwa ami yake, kule kupigwa, alifanya nini? Akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada kwamba yeye amepata fursa ya kurevenge wamalizwe, alisamehe akawaombea. Hizo ndizo sifa zilizowafanya wengi wakasilimu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ndugu yangu, ukalemewa na mambo ya dunia, shida, matatizo mbalimbali, basi Mtume awe ni kiigizo chema. Fa inna ma'al usri yusra, Mwenyezi Mungu anasema baada ya shida na matatizo kuna wepesi unakuja, vile alipopata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikma nyingine ya kupeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari kama hii ni kuonyeshwa kwamba wewe ikiwa hawa wamekukataa, kuna wengine watakukubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanyishiwa malaika mitumi 124,000, mitumi yote waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatumilizwa na akatangulizwa yeye kuswalisha rakaa mbili, kuonyeshwa kwamba na mtumi Mwenyezi Mungu aliwaeleza mitume wengine kwenye Qur'ani, akachukua mithaq kwamba akija mtampata, mtamwamini, mtamnusuru, na wakamwamini na wakamnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila mmoja amempa advice, akamweleza, akamsalimia na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba dini yake itakuwa ni dini ya Kiislamu kama dini ya mitume wengine wote, na itafika mashariki al-ardhi wa magharibiha, kila mahali, ya mweupe ya mweusi, tajiri, maskini, yoyote. Dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye haibagui. Wewe ukawa ni president, waweza kukaa hapa na wewe ni maskini wakaa hapa pamoja kabisa. Na Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Msikitini, misikiti ya Kiislamu Hayana VIP kwamba hapa huyu ni president, wewe toka hapa, huyu wewe maskini wewe na nini. VIP ni mcha Mungu, yule anayeogopa Allah, yule anayekuja mbele ni nafasi yake. Wewe uwe president, uwe prime minister, uwe nini, utakuja utafuata kama wale. Alhamdulillah. Kuendelea, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hikma kubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kumpa swala iwe ni njia ya waja wake kuzungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukitaka kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingia kwenye swala, Mwenyezi Mungu yakusikiza direct. Ukitaka Mwenyezi Mungu azungumze na wewe, wanazuoni wanasema soma Qur'an, yazungumza na wewe, yuwakuamrisha, yuwakukataza, yuwakueleza mazuri, yuwakueleza mabaya. Muona yazungumza na wewe kwenye Qur'ani. Ukitaka wewe kuzungumza na yeye, matatizo yako, shida zako na kila kitu, ingia kwenye swala, wamuomba Mwenyezi Mungu na Allah yuwakujibu pale pale. Sasa mafundisho gani tunayopata kwenye safari kama hii ya Isra na Mi'raj? Tuliona na tumeeleza aliposumbuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufiliwa ammi yake, walikuwa wakimsumbua akienda kwenye Al-Kaaba kusali, wakimtupia takataka, wakimwekea vivitu, kumtukana na mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu yangu, mafundisho makubwa, ukipata mtihani fanya subra, usiwe mwenye kucomplain hapa na hapa, na kama una complain wewe, nenda kwa Mwenyezi Mungu ambaye amruhu baina al-kafi wan nun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye inna Allaha ala kulli shay'in qadir, yuwaweza kila kitu, na akitaka jambo Mwenyezi Mungu kulitatua husema tu kun fayakun, linakuwa pale pale. Ukiwa na matatizo yako, ukiwa umepata mtihani, mwanzo wa kufanya ukitaka thawabu fanye subra, alivyofanya subra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine twafundishwa kwenye mazingatio makubwa tunapata kwenye safari kama hii, ukiwa jambo lako lolote, ndugu yangu, muombe Allah, Mwenyezi Mungu ambaye amepromise kusema ud'uni astajib lakum, muniombe nitawajibu, nitawapa mnayoyataka. Lingine kwenye safari kama hii ni kuonyesha kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda mchache, usiku kama huyo, amchukue mtumi wake, amtoe Baitul Haram Makka, ampeleke Baitul Maqdis, ambao watu huenda kwa masiku 40 ama miezi miwili, wengine 850 miles or kilometers, apelekwe usiku huo huo, aregeshwe, alafu apande Buraq ambaye amemsifu spidi yake ni ile jicho lake linapoona, ampandishe mbingu zote, akutane na mitumi. Hayo yote ni kuonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka jambo Mwenyezi Mungu si chochote. Unaambiwa mbingu ya kwanza mpaka ya pili safari ya miaka 500, ukataka kusafiri miaka 500, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si chochote. Mfano ni uwezo. Wewe mwenye baskili ukitaka kwenda Nyali litakuchukulia nusu saa, mwenye gari lakini uwezo ni mzuri itakuchukulia dakika 10, mwenye ndege ni dakika 2. Kwa nini? Ni uwezo. Na Mwenyezi Mungu uwezo wake ambao ni kushinda kila kitu, kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpeleka na kurudi si chochote. Alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akasema linuriyahu min ayatina, kumuonyesha aya zetu, tutakuja kuangalia. Lingine, ayuha al-ahbabu fillah, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kuchukuliwa, angalia kudra ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, alitumiliza malaika si specialist ambao ni cardiologist. Hawa si kwamba wao wanafanya operation ya moyo, lakini Mwenyezi Mungu akitaka ametaka. Walimfungua Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake, wakamtoa moyo wake, wakausafisha ujaze ilmu na hikma, wamfunge vile vile bila kwamba hakuna anesthetic, hakuna kulalishwa hospitali, hakuna maradhi baada yake, hapo Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukauliza hata madaktari wa moyo awe ni specialist kiasi gani, si kwamba asubuhi atakufanya operation saa 6 kwamba nenda nyumbani, lakini uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Jibril alisoma university gani, ana degree gani ya medical na wale malaika wenzake, lakini walifanya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopelekwa asubuhi akiregea, hakuna aliyemuona kwamba ana athari yoyote, alidarwa na jambo lolote lingine. Ndugu zangu, safari ndefu na mazingatio mengi, ahamiyatu sala, umuhimu wa swala. Ndugu zangu, swala hili ni kama kichwa kwa mwili wa mwanadamu. Mwanadamu ukatoa kichwa, ule mwili una maana gani? Hauna maana yoyote. Na swala kwenye dini ni kama kichwa kwenye mwili wa mwanadamu. Ikiwa wewe huswali, ndugu yangu, ni kama mwili ambao hauna kichwa. Ndiyo swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazungumza na yeye direct, kumpa ni zawadi, ni zawadi ya kuzungumza na Allah, ni zawadi ukisujudu madhambi yako kusamehewa, ni zawadi wewe ukitoka nyumbani kuja kuswali salatul Jumaa, step moja unayochukua ujira wa mwaka mzima wa saumu na qiyamul layl. Ni zawadi ndugu zangu. Hapa ukiwa ndani ya nyumba Mwenyezi Mungu ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaingia na madhambi, unatoka umesamehewa. Ni zawadi, usione ni uzito ndugu yangu. Na hii ni swala kumalizika, ukishakufa wewe hata leo hakuna kuswali tena kesho. Ni mtihani ndugu yangu, lakini ni ufunguo wa pepo. Ukawa huna ufunguo, wewe umejengewa nyumba mzuri sana, ndani ni mzuri sana, lakini ndugu yangu hukubeba ufunguo na kuonyesha sana mvua, utanyeshewa wewe, huwezi kuingia ndani. Na vile vile swala ya pepo ikawa ni mzuri kiasi gani, ikiwa huna ufunguo wa kuingia, huingii. Sasa muhimu wa swala ndio utaona swala kwenye amani, kwenye hofu, hata kama kuna vita, kwenye uzima, kama una afya, swala lazima uswali. Nguzo nyingine, zaka si lazima ikiwa huna, haji si lazima kwenda ikiwa huna uwezo, kufunga si lazima ikiwa huwezi. Uwezi wewe ni mtu mzima, huwezi wewe ni mjamzito, huwezi wanyonyesha, huwezi ni mgonjwa, si lazima kufunga. Lakini swala unaambiwa Mtume alikuwa anapigana kwenye vita na mishale yaja kwa hapa na hapa, lakini akaambiwa simamisha swala. Wengine walinde, nyinyi swalini. Kwenye safari tunaambiwa lazima tuswali, tuko majumbani tuswali, tuko mpaka kwenye ndege tuswali, tuko baharini tuswali. Swala silatun baina al-abdi wa rabbih, hiyo ndiyo nini direct ya wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isiwe yenye kukatika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, alisema kwenye Suratul Najm, laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Sasa alipokwenda kwenye Mi'raji na safari hii ya Isra, alisema linuriyahu, kumuonyesha. Alafu tena kwenye Suratul Najmi baada kwamba ameonyeshwa akasema laqad raa min ayati rabbih al-kubra, aliona ayat, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumthibitishia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yupo. Ulivyoelezwa, mimi na wewe tunatakikana tumwamini Mwenyezi Mungu bila kuona, tuamini hawa mitume hatukuwaona, tuamini pepo, tuamini moto, hatukuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumtoa kwenye ghaibu, kumuonyesha kila kitu. Kwenye safari alipata kuzungumza na Allah, atakuwa na shaka kwa Mwenyezi Mungu yupo? Hana shaka tena, yupo, amezungumza na Allah, si kwamba alikuwa na shaka kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia peponi akaiona, ndio akamsikia Sayyidina Bilal atembea ndani ya pepo, akija kumuuliza nini, akamwambia mimi kila nikitawadhi usali rakaa mbili za udhu. Akaona uzuri wa nyumba ya Sayyidina Umar, akamwambia ewe Umar, nilitaka kuingia kwenye nyumba yako, lakini nimekuona kidogo wewe nini, akawa hakuingia. Akipelekwa motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona wanawake walipokuwa wamekaa, aliporudi Nimewaona wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Sababu gani? Wakauliza, akaambia nyinyi mwatendewa wema na waume zenu, na ni normal mara 999 akose mara moja tu yule mwanamume, hata siku moja umefanya jambo gani wewe, hunifai wewe, wewe ni hivi na hivi, yaporomosha kabisa. Hata ni ada ya wanawake wote kutoka Mtume mpaka leo. Kama nyumbani umefanya wafanya kila siku, umekosea tu kidogo, wewe maisha yako umefanya nini wewe, umenifanyia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa haya aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikwenda Baitul Maqdis. Makafiri aliporudi wakamwambia, sif lana Baitul Maqdis, tueleze iko vipi, iko vipi uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sayyidina Jibril akamletea picha mbele yake kusifu. Aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba amekutana na wale mitume ambao wamekufa, akaletewa akaswali na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo aliyoona Mwenyezi Mungu alisema aliyaona mambo mengi aliyoona mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sidratul Muntaha, baada ya mbingu ya saba kukutana na Nabiiullah Ibrahim, alienda akafika Sidratul Muntaha. Akifika mahali Sayyidina Jibril akamwambia, kila mmoja wetu ana mahali basi hawezi kupita tena, hapa hakuna yoyote aliyofika, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio unaweza kwenda. Na akaenda akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mengine aliyoona ni Albaitul Ma'mur ambayo iko parallel na Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimeona malaika. Sisi tunataka kuamini malaika. Mtume alionyesha hao malaika, akamwona Sayyidina Jibril kwa sura zake. Unaambiwa ana mbawa 600 mara mbili kwenye umri wake alimuona, mara moja alipotumilizwa na mara ya pili akamwona ana mbawa 600. Waambiwa akizifungua mbili dunia mzima na kuagiza ukubwa wake. Sayyidina Jibril alimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril alipofika mahali fulani akamwambia, hapa hakuna aliyofika, wala mimi sina ruhusa kupita hapa, ni wewe peke yako Muhammad, nenda. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha. Mwenyezi Mungu akazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumpa swala 50. Ndugu zangu, tumshukuruni Nabiyullah Musa alipoteremka akamuuliza Mola amekupa nini? Akamwambia swala 50. Rejea, umati wangu walipewa less than that kabisa na hawakuweza. Rejea waombee takhfifu. Akaregea, akiregea, akienda tena mpaka zimebakishwa 5 tano. Wanazuoni anasema huyu Nabiyullah Musa kutaka yeye aende arudi ni kwa nini? Unapokuwa karibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata nuru. Sasa wanasema Nabiyullah Sayyidina Muhammad alikuwa ana nuru sana alizipata kwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule Nabiyullah Musa akitamani kumuona, yampeleka akirudi, yampeleka mpaka zile tano, rejea basi. Mwenyezi Mungu promise yake akaniambia hizo hizo tano nitazimultiply kwa thawabu kwa 10, 5 times 10 ni 50, watapata thawabu kama wameswali swala 50 kila siku. Ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliona pepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona moto, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mengine ya kuzingatia, haya ndiyo muhimu. Kuna wengine yeye kwenda Baitul Maqdis sawa, ni tarehe alikwenda mengine. Sasa haya ndiyo yanatuhusu sisi zaidi, yote yanatuhusu, lakini haya nayo mimi kuzungumzia sasa ni muhimu zaidi. Ni habari aliyoiona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliona watu sampuli kadhaa wanaadhibiwa adhabu sampuli mbalimbali. Akimuuliza Sayyidina Jibril walifanya nini, akaja kumweleza. Wa kwanza, hichi kisa ama hizi zimeelezwa na al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi kwenye kitabu chake Al-Mu'jizatul Kubra fi al-Isra wal Mi'raj. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye safari yake Alikwenda akakutana na watu wanalima, wakimaliza kulima pale pale wanavuna matunda tayari, wakilima matunda tayari, wakilima. Akauliza, man haulai ya Jibril, nani hawa? Akaambia, haulai mujahidun, hawa ni watu waliokwenda jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kalima ya la ilaha illa Allah. Hawa ndio thawabu zao. Si hivi hivi ndugu zangu, kumlipua Muislamu asikuwa Muislamu, yumo hayumo, wanawake, watoto, wazee. Hayo si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wale wamekuja kuvamiwa Madina, kwenye Badri, kwenye nini Uhud, na wengine waliokufa kina Sayyidina Ali, kina Sayyidina Hamza na wengine. Wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa wanalima wanavuna pale pale matunda tayari. Akiuliza nani, akaambia hawa ndio zawadi zao. Wengine akamwona ni Mashitatu binti Firaun, akapishana na kaburi ambao ina harufu ya ajabu nzuri sana. Akamuuliza Jibril, nani huyu? Ni kaburi la nani lenye heshima na daraja kubwa? Akamwambia hili ni yule mwanamke ambaye akifanya kazi kwenye nyumba ya Firauni, mume wake akifanya kazi pale pale, baada kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu, na Firauni alidai kwamba yeye ndiye Mungu, alisema ana rabbukumul a'la. Hawa wakakataa, yule bwana akauawa. Huyu mama na watoto wake walirushwa ndani ya mafuta moto na wamekataa kurejea nyuma, mpaka kile kitoto kidogo ambacho anakinyonyesha Mwenyezi Mungu alikizungumzisha, nenda ingia mamangu, uko kwenye haki wewe. Alikataa. Firauni akasema kwamba mimi ni Mungu nikuache. Alimchoma kwenye mafuta moto mtoto wake wa kwanza. Wewe umepata mtihani gani ndugu yangu? Watu kupata radhi za Mwenyezi Mungu walikuwa tayari wachomewe watoto wao wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, cha tano, kitoto kichanga. Na yeye mama akatupwa. Kabla ya kutupwa akaomba, akamwambia Firauni, naomba mifupa yetu tuzikwe kwenye kaburi moja. Likazikwa kaburi lile. Kupita Mtume Muhammad kwenye safari ya mambo aliyoona, akasema nasikia harufu nzuri mpaka ikanibidi niulize nani huyu, ewe Jibril? Akamwambia huyu ni yule mwanamke na wale watoto wao walizikwa pamoja. Lingine aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muhimu tuzingatie ndugu zangu, aliona watu wamepawa makucha ya chuma, wanajirarua uso wao na kifua chao. Akauliza, nani hawa wanajifanya hivi, ewe Jibril? Akamwambia hawa ni watu kwenye umati wako walikuwa wanakula nyama za wenzao kuwasengenya na alafu kuwapotezea wenzao heshima, kuwatukana, hawajali, utamtukana umnini kwenye mafacebook, kwenye manini, kila kitu, umnyange, umsangenye, fulani ni hivi, fulani ni hivi, pengine hata si hivyo. Yafaa umstiri ndugu yako, ukaona makosa yake umstiri ndugu yako, na Mwenyezi Mungu atakustiri, si umfedhehe. Na umepata ukaona mtu amemfedhehe, na wewe wakimbia watia comment yako na washare hiyo share, ndugu yangu, mpaka siku ya Kiyama utaendelea kupata madhambi yake mpaka itakapostop. Hujui itastop wapi. Lingine, ayuha ahbabu fillah, ambalo ni mazingatio makubwa, tutahadhari kusengenya. Lingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenye matajiri, watu wenye uwezo, anasema kuna watu walifanywa kama wanyama, wanalishwa miti ya miba, miti ya miba wanakula, wamekuwa ni kama wanyama. Akauliza, nani hawa wanaofanywa hivi? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu kwenye umati wako watakaokukataa kutoa zaka, watakuja kufanywa hivi, walishwe miti ya miba na adhabu inaongojea kwenye jahannam nyingine. Hatari ndugu yangu, mali ni amana. Umekuja mikono mitupu, utaondoka mikono mitupu. Uko kwenye mtihani, tumia anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Jenga akhira yako, ile haki toa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, warehemu wale maskini, wazuia wewe, wawazuia wale maskini. Utakuja ndugu yangu kulipa mbele ya Mwenyezi Mungu na utayawacha hapa hapa. Wale wenye kurithi hawana madhambi, mzigo ulibeba wewe ukaenda nao kaburini, waliyadhu billah. Wengine Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya hupatikana sana ndugu zangu, Imeoza, wanakula hii na imeoza. Akamuuliza baada ya kushangaa, nani hawa ewe Jibril? Akamwambia hawa ni watu kwenye umati wako ambao watakuwa ana mke wake wa halali ama ana mume wake wa halali, atoke kwenye ndoa aende azini, afanye jambo la kumudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni wangapi leo ndugu zangu, ujali utamwacha mke wako, ndugu yako amesafiri kwenda kutafuta riziki, wewe utapigilia mke wake. Ndugu yako yotafuta hivi, wewe utafanya haya na yale. Utakwenda ndugu yangu, utalipa. Ni dhulma unamfanyia ndugu yako, na utalishwa nyama iliyooza ya nuka, na ilhali iko ya halali. Kulala na huyu bibi yako ni ibada, malaika wanakuandikia thawabu. Mpaka masahaba akashangaa, ya Rasulullah, mtu hulala na astarehe na mke wake na apate na thawabu? Akamwambia, je, akifanya kwenye haramu mbona Mwenyezi Mungu humwandikia madhambi? Na akifanya kwenye halali Mwenyezi Mungu humwandikia thawabu. Ni hatari zinaa zimeenea sana ndugu zangu, ni hatari sana, tutahadhari. Kuna wengine ndugu zangu, na hii imeenea sana na watu hawajali, wasikie mara mia, wasikie khutba mara mia, maadamu ina mafanikio ya hapa duniani, hata kama ataharibu akhira yake, hata kama dhambi yake kubwa ni kupigana na Allah, dhambi yake ndogo ni kulala na mzazi wako zina. Kulala na mzazi wako ni kula riba. Kula riba ndugu yangu, dhambi yake kubwa ni kusimama kutaka kupigana na Allah. Umetangaza zita na Mwenyezi Mungu, wewe utaenda wapi ndugu yangu? Kuna kaburi na kungojea kesho ukifa, ndugu yangu, tubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapesa haya ni hapa duniani. Wako wapi kina Qarun? Wako wapi wengine mpaka waliotumia vizuri kina Nabiullah Suleiman? Wako wapi? Wako wapi matajiri na wengine wote wanakwenda. Ndugu zangu, hawa watu kama hawa wenye kula riba, ya kwanza ni kwamba madhambi yake wataka kupigana na Allah. Wewe unataka kujenga nyumba yako, ngojea mpaka Mwenyezi Mungu akupe uwezo. Si lazima uende uchukue kwa njia ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wasainisha nitalipa baada ya miaka 25, kumbe wewe hata kuna siku 25 umebakisha. Uko tayari kufanya haramu, kumudhi Mwenyezi Mungu. Dhambi yake ndogo waambiwa ni kama kulala na mamako, ni kama kuzini na mamako, dhambi yake ndogo hiyo. Wewe utasikia vipi hapa ukasikia kuna kijana fulani amelala jana na mamake? Waliyadhu billah. Hatujali, bora biashara iende, bora imenunua kampuni fulani, nafungua na nyingine, nafungua. Kuwa na kampuni 100, kuwa na dunia mzima, ndugu yako, utaondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu kama hawa, angalia adhabu yao kabla kwenda motoni. Alisema, nawaona wanaogelea kwenye mto wa damu na wanalishwa mawe, wanalishwa majiwe na damu hapo. Akauliza, nani hawa ewe Jibril? Akaambia, hawa ni watu kwenye umati wako ambao walikuwa hawajali kula riba. Wewe wataka tu kampuni yako ya expand, wataka magari yako yawe mengi, majumba yako ya mengi, lakini humwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Watangaza vita na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Huogopi ile kaburi peke yako ndugu yangu, huogopi siku utasimama mbele za Allah, huogopi ule mzigo umebeba wewe mgongoni kwako, huogopi zile haramu unawalisha wale watoto wako, dua yako haijibiwi, utakuwa huna radhi za Mwenyezi Mungu. Ya kufaa nini ndugu yangu ikiwa wewe uko kwenye mtihani na riziki zako wazitafuta kwa njia ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutahadhari. Mwenyezi Mungu kile kidogo akikutilia baraka ni bora zaidi kuliko kingi ambacho kina ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakula mawe, mawe utalishwa kwenye mto wa damu. Wengine ambayo ni wengi hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hatari yake akasema, nimewaona watu vichwa zao wanapigwa na majiwe, kichwa kinapasuka. Baada kichwa kupasuka, jiwe lile linachukuliwa, kichwa kinaregea pale pale vile vile, kipigwe tena, chapasuka, kipigwe tena, kazi ni hiyo kila mara. Akashtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man haulai ya Jibril, Ni madhambi gani watu kama hawa wamefanya, wanaotandikwa jabali la kichwa, kichwa kipasuke kiregee vile vile? Akasema hawa ni watu ambao swala ni nzito kwao, wanaidharau swala, watakuja siku ya watafanywa haya. Ni hatari ndugu zangu, haya mambo tuyazingatie sana. Safari hii tuko kwa muda mchache. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimuonyesha haya yote ni ibra na darsa kubwa kwetu. Utaweza, una masikio mawili ukatia hapa ukatupa pale pale, lakini nimejifikisha mimi mwenyewe jumbe kama hili, na wewe nimekufikisha ndugu yangu. Tubu kwa Mwenyezi Mungu, pengine uko akhiri ya umri wako. Kila siku nasikia fulani ameondoka, fulani ameondoka, fulani. Na wewe Sayyidina Umar alisema kila kukisema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nasema ewe Umar, kuna inna lillahi yako yaja kesho, aweze kuwa ni wewe ndugu yangu. Tubia kwa Allah, rejea kwa Allah. Sala ndiyo silaha nzuri ya kuzungumza na Mola, ni zawadi nzuri, usicheze nayo. Utachukua muda mchache kumfuata shetani, kulala, kuacha salatul fajr, utapata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka lini ndugu zangu? Tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mazingatio kwenye safari hii ya sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atufanye watu wenye kusikia na kutumia yale waliosikia. Insha Allah, ndugu zetu walioko hospitali wenye kuwa wamesafiri kutafuta matibabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa. Ndugu zetu waliokufa wote na wazee wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu, na wengine walioko hapa wagonjwa wenye haja zao zote, kila mmoja iliyo kwenye moyo wake, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku tukufu kama hii ya ISRAA Na MIIRAJ, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie mambo yetu, atufanyie, atupe mafanikio ya dunia na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala